Wengi tumefundishwa mambo mengi, lakini yanazidi kupofusha ufahamu wetu. Lakini kwa sababu ya ufunuo tuliopata kwamba mwezi huu ni mwezi wa maajabu, ili tuweze kutembea katika utukufu wa Mungu pale tutakapofunguliwa, pale tutakapoponywa, pale ambapo tutaanza kufanya maamuzi sahihi na kuwa na mtazamo sahihi juu ya mambo au vitu au taarifa au habari na kile Mungu anasema nasi. Haleluya. Leo tunataka kuzungumzia vitu au maadui wasioonekana au vitu visivyojulikana vinavyoweza kutushambulia na kusababisha madhara au maumivu ya vichwa, ya miili, hata maradhi yanakotokea au magonjwa yanayosababishwa na maadui wasiojulikana. Wengi matatizo tulionayo hatujui kwamba yanatokana na nini. Na tunaweza tukazungumza habari ya wachawi, lakini hao wachawi ni nani anayewatuma kwa ajili ya kuloga, kusababisha hali ngumu ya maisha, kusababisha madhira mbalimbali kwenye maisha, vifo, ajali, mikosi na kuharibika kwa mimba, kufa vifo vya ghafla na kadhalika na kadhalika. Vita katika jamii, nchi na nchi. Ni nani wanayoongoza mashambulizi haya mpaka wewe unafika katika hali hiyo inayokutesa? Wakati nilipokuwa na tafsiri mchana nikitafakari juu ya uharibifu wa fikra, akili na ufahamu wa mtu vinavyoweza kufungwa mpaka akawa hajui cha kuamua na akakosa mtazamo unaofaa na akawa na mtazamo usiofaa juu ya Mungu au juu ya vitu au jinsi Mungu anavyoona kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo niliangalia kwenye kitabu cha Waefeso, kwa sababu hatutasoma, lakini nitayataja na baadaye tutaenda kuomba juu ya hawa maadui wasiojulikana, wanakaa wapi, kwa nini wapo, kwa nini wanakushambulia, kwa nini wanasababisha hali ngumu ya maisha ulionayo, ni kwa sababu gani? Kwa hivyo tutaona kwa ufupi, alafu tutaenda kuomba. Kwanza kuna kitu kinaitwa falme. Hizi falme na mamlaka zake zina wakuu wa giza na pia zina pepo wabaya au pepo wachafu. Hizi falme zinakaa wapi? Katika Biblia sehemu nyingine nasema wakuu wa uweza wa anga. Kwa hivyo hata anga linaweza likawa na maadui wasiojulikana au wasioonekana, na bado wakatenda kazi katika ulimwengu wetu huu. Na katika ulimwengu huu wa mwili wako mawakala mbalimbali ambao kazi yao ni kutekeleza maagizo ya falme. Hizi falme zina mkuu wa giza, na huyu mkuu wa giza kazi yake ni kupofusha fikra za watu ili wasimjue Mungu, wasimtii Mungu na wasisikie kile ambacho Mungu anasema na anavyoona juu yako, ukaanza kuwa na imani ya mashaka juu ya Mungu, na pia ukawa na imani potofu juu ya Mungu, na pia ukaanza kuona matatizo yako yamesababishwa na Mungu. Ni kweli Mungu huwa anaruhusu au anaachilia hali fulani ya upotevu au uharibifu, lakini Mungu hatendi, bali anaondoaga ulinzi kwa watu wake ili Mungu aje ajitukuze baada ya kumshinda yule aliyekuwa akimiliki na kukutawala. Haleluya! Kwa hivyo kazi ya Mungu ni kuziacha hizi falme, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya na mamlaka zake zitende kazi ya uharibifu, alafu Mungu anakuja kujitukuza. Ndio maana kuna waombaji hapa, na ndio maana tunakuja kuomba hapa Ili utakapojibiwa hakika Mungu wetu apate kutembea katika utukufu wake, na wewe upate kutembea kwenye utukufu wa Mungu, na Mungu atukuzwe juu mbinguni ndani ya mwana aliyemleta duniani kwa ajili ya kutangaza kufunguliwa au wafungwa, habari za kufunguliwa kwao, habari za mateka kuwekwa huru, na habari za kufungua magereza ambayo yalikuwa yanawatesa watu hapa duniani. Mungu anatukuzwa ndani ya mwana. Na leo Yesu atatukuzwa ndani ya mwana baada ya kuwashambulia leo wa maadui wasiojulikana au wasioonekana. Unaweza ukajenga nyumba, ukaja upepo ukaezua nyumba, nyumba za wenzio zikabaki. Unaweza ukatokea moto mahali ambako hakujulikani na chanzo chake. Hata wale vyombo vya moto wanaoshughulika na idara ya moto au zimamoto wakafanya utafiti wasijue chanzo chake. Kinaweza kikatokea kimbunga baharini huko kikasababisha mafuriko juu ya mji na watu wengi wakapoteza maisha yao. Ni kwa sababu ya falme, mamlaka na wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kazi yake ni kuhakikisha wanaleta mkanganyiko kwenye fikra za watu. Baada ya kuyaona haya yanatokea, wanaanza kumnung'unikia Mungu juu ya hali zao zilizowapata au mambo mabaya yaliyowapata. Lakini kwa sababu kanisa limewekwa kama jicho la Mungu kwa ajili ya kutafsiri mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho na kuweza kuyaweka wazi na kupambana na kushinda na falme. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto wa pili sura ya 10, anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome katika mawazo na katika fikra, huku tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ziko fikra mbaya juu ya Mungu na yako mawazo mabaya juu ya Mungu kwa sababu ya mapito anayoyapitia, mambo magumu anayoyapitia. Lakini kwa neema ya Mungu, Kristo alipokuja alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na mwaka huu ni mwaka wa kutoboa, mwaka huu ni mwaka wa kupenya, na mwezi huu wa kutembea kwenye utukufu wa Mungu baada ya kufunguliwa. Wafungwa wapate kufunguliwa na walio magerezani wapate kutolewa nje, na miaka yao ya vifungo itapunguzwa au itaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mateka ni wale wanaotekwa juu ya fahamu zao. Mateka ni wale wanaotekwa katika akili zao. Mateka ni wale ambao wanatekwa na kupofushwa akili zao na kufungwa akili zao wasione kama Mungu anavyoona. Watu wengi hawaoni kama Mungu anavyoona, na ndio maana unakuta wanahangaika, wanatoka nyumba hii wanaenda nyumba ile, wanatoka kwa mganga yule wanaenda kwa mganga yule, wanaenda Zanzibar, wanaenda mpaka Sumbawanga, wanahangaika. Ni kwa sababu wamepofushwa akili zao na hizi mamlaka ambazo kazi yake ni kuamuru, alafu pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanaanza kushambulia. Unaweza ukawa unatembea ukasikia kitu kinakugonga kichwa au kinakugonga mguu, au ukasikia kama mtu anakupiga kofi. Hawa ni maadui wasioonekana, na hao maadui wapo. Bwana Yesu asifiwe. Hao maadui wapo, na ndio maana unaweza ukaanza kuchanganyikiwa na ukakosa kufanya maamuzi sahihi, na hata ukashindwa kuamini juu ya kile ambacho Yesu anaweza kukutendea jioni ya leo. Na wakati mwingine ukawa unataabika, ukatumia gharama nyingi za madawa, matibabu, hospitali, na ukidhani kwamba unapokea matibabu. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na vitu vinavyotajwa nyoka na nge ni roho ambazo kazi yake ni kutesa, maumivu, uchungu. Nge vile vile, kila unachokiona kinatajwa kwenye ulimwengu wa roho kina maana yake na kina madhara yake kwenye maisha ya kila mtu. Na hasa Kinachoshambuliwa sana sana ni ufahamu wa mtu, akili za mtu na fikra za mtu. Kwa hiyo unapumbaa baada ya kupigwa kofi, baada ya kuguswa na kitu, unaanza kujipangusa ukioni, lakini tayari kishamaliza kazi, kitaingia humo humo ndani na kitaanza kukutesa, na baadaye unaanza kuona udhaifu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naangalia hii mitandao inaonyesha vitu vingi. Binti mmoja alikuwa ni kahaba na alikuwa anatamani apate nguvu za kipepo. Akavua underwear yake, akakaa mahali, akaachia goli, akaanza kuita nguvu imuingilie. Nikaona nyoka anatoka huko kwenye vichaka anaingia kwenye uke wake. Hatimaye yule mwanamke akawa mtu wa kawaida. Alipokwenda njiani akakutana na kijana mmoja, bonge la handsome, alafu kashiba vizuri. Akamwambia twende nyumbani kwangu. Akampeleka nyumbani kwake, akaanza kumfanyia midhaa, ile mizaa ya kawaida mnayoifahamu. Akampushi kwenye kitanda. Baadaye yule mwanamke akamwambia, unamjua unayesema naye? Unamjua uliyemtongoza barabarani? Akasema, sasa hivi nitakuonyesha mimi ni nani. Dakika kidogo yule mwanamke akageuka bonge la joka. Kwa vitu hivi vipo katika ulimwengu wa roho na vinaweza kukuingilia. Haleluya. Wakati mwingine tunapoombea hapa, ukisema gusa kitovu cha mtoto huyu kwa sababu kuna roho ya nyoka ndani yake, utaona anaanza kutambaa kama nyoka. Ni vitu vinavyomuingilia mtu kwa sababu hajui, na pengine anakuwa anatafuta labda apendwe, anatafuta dawa ya kupendwa, anaenda kwa waganga, wanamfanyia mazindiko, wanamfanyia mambo makubwa ya madua na kadhalika na majini na nini, kumbe anavalishwa sura au anavalishwa hali ya nyoka, na hatimaye anaanza kuwa mtu mbaya. Wengine wanarusha mawe mate kama nyoka, ni kwa sababu ya hawa maadui wasioonekana. Usitafute bahati, usitafute kupendwa, usitafute kujulikana, usitafute heshima, usitafute cheo. Mtafute Mungu. Mtafute nani? Ukishampata Mungu atakupa kibali na mvuto wa kutuliza mambo yako. Atakupa kibali kazini, atakupa kibali kwenye biashara, atakupa kibali kwenye mambo yako. Lakini ukitafuta nguvu za giza na unadhani kwamba utapata msaada, utapata mwanaume kwa siku moja, siku ya pili atakutema. Maana yake atagundua roho iliyoko ndani yako sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na yote hayo ni maamuzi ya akili, maamuzi ya fikra na maamuzi ya ufahamu. Unapokuwa umetafuta msaada nje ya Mungu, lazima utaingiliwa na hizi roho ambazo zinaitwa maadui wasioonekana au maadui wasiojulikana. Watu wengi mnateswa kwa sababu mliwanunua kwa bei ndogo, lakini kuna gharama kuwatoa. Na ndio maana tunatumia gharama kubwa sana kuwaokoa au kuwakomboa. Mamilioni ya pesa tunatumia. Watu wanatoa sadaka nyingi, tunazimwaga kwa ajili ya watu ili watu wapate kufunguliwa. Hizi falme na hawa maadui wasioonekana ili waweze kukosa nguvu ya kuwatawala tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipokuwa naangalia kwenye kitabu cha Waefeso nikaona hizo roho nne ambazo zinaweza zikawapofusha watu na kuwaharibia maisha yao. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 31, 36, sorry. Tuanze mstari wa 35. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimzuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana waamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka. Kwa uwezo wa nini? Kwa uwezo wa nguvu ndipo wanaweza kutoka. Aliwaamuru akasema, fumba kinywa chako, mtoke mtu huyo.
Mara moja akatoka. Watu wakashikwa na ushangao. Nadhani watu ambao walikuwa wanakujua ulipokuwa bado mdogo na walipokuona katika makuzi yako na walipoanza kuona tabia yako, na sasa wanakushangaa. Wanafanyaje? Kwa sababu zile tabia za yale maroho na zile falme hazina mamlaka tena juu yako. Pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hawana uwezo tena juu yako. Pepo wachafu katika ulimwengu wa roho hawana nafasi tena juu yako ya kupiga akili yako au kukushambulia kwa njia ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 25 uone Yesu alivyokuwa akitumika au akitenda kazi na kuhakikisha hizi falme, mamlaka na wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hawawezi tena kuendelea kushikilia ufahamu wako, kushikilia afya yako, kushikilia maisha yako, kushikilia kazi yako, kushikilia biashara yako, kushikilia uzao wako, kushikilia tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika waasi ambao kazi yao ni kuja kuingilia maisha yako, nao wanaitwa marine spirit. Haleluya. Hawa wanatembea usiku, wanakuja usiku wakati wa giza nene, na wanamuingilia mwanadamu kwa njia ya kimwili, ingawa hawaonekani. Na wakati mwingine unaweza ukapata madhara mengine baada ya kuingiliwa na hawa malaika wasioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unasikia maumivu sehemu za siri. Mwanaume anafanya tendo la ndoa usiku bila kuwa na mwanamke, ni hawa malaika waasi wasioonekana, na wanavaa sura ya binadamu unaowafahamu, na wanaweza akavaa sura ya baba yako wewe binti, wanaweza akavaa sura ya mama yako wewe kijana, wanaweza akavaa sura hata ya dada yako wakakuingilia, na hatimaye ukaanza kuona mikosi, biashara yako inakufa, maisha yako yanaanza kudhoofika, magonjwa mengine ambayo ni nyemelezi au magonjwa ya kuambukiza yanakupata. Ni kwa sababu gani? Ya hizi falme ambazo zinatuma majeshi ya pepo wabaya, malaika waasi na hata watawala wa ulimwengu ambao hawaonekani. Wako watawala wa ulimwengu ambao wanaweka mamlaka juu ya mtawala wa kimwili kuwa na utisho usiokuwa wa kawaida. Hata kuna wachungaji wengine wana utisho usiokuwa wa kawaida. Hawa ni watawala wa ulimwengu ambao wanaingia kwa mtu, na huyu mtu anavaa hali ya kutokuwa na uhalisia wa kibinadamu, anakuwa na utisho. Akiongea watu wanapiga magoti, akifoka watu wanatetemeka. Huo ni utisho unaotokana na hizi falme, mamlaka, wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na hao wakuu wa ulimwengu wanaotawala ulimwengu. Angalia viongozi, mnawafahamu viongozi? Si mnawajua viongozi? Akifoka kila mtu anaanza kutetemeka, hata kama una elimu kuliko yeye, lakini ili mradi ana ile nguvu ile ya wakuu wa giza, ana nguvu ile ya watawala wa ulimwengu inamuingia, akisema watu wana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hao wanaouziwa chumvi, wewe unaweza ukauziwa chumvi ambayo umeinunua? Si umeinunua wewe unaipeleka, alafu unauziwa. Maji unanunua wewe unauziwa. Ni wakuu watawala wa ulimwengu ambao kazi yao kupofusha fikra, akili na ufahamu wako. Wanaweza kukutawala. Mtu akikukamata ufahamu tayari amemaliza kila kitu. Akikamata ufahamu wako huwezi kufanya maamuzi sahihi, na wala huwezi kujua kile unachokifanya, na hatimaye vitu vyako vinaharibika. Kuna jambo lingine, viti vya enzi. Viti vya enzi, viti vya usurutani ambavyo kazi yao ni kukaa au kukalia nafasi yako. Viti vya enzi Vinakalia viti vyako. Kuna mtu amepewa nafasi yake, lakini itakaliwa na vile viti vya enzi. Viti vya enzi ni mahali ambako mtu alitakiwa akae, lakini wanakuja wale pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wanaanza kukalia nafasi hiyo. Ukikaa wewe unafukuzwa kazi, ukikaa wewe unaugua, ukikaa wewe unafeli maisha, ukikaa wewe biashara yako inaharibika. Vile viti vya enzi na viti vya usultani vyote vinakalia maisha yako kuhakikisha ufanikiwe chochote katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutafanya kazi hiyo kuhakikisha mahali popote ambako hizi mamlaka na falme ambazo zinajaribu kudomaini juu yako au kukaa juu yako, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kusiwepo na kitu ambacho kitakalia ufahamu wako, kusiwepo na kitu ambacho kitapiga ufahamu wako, kusiwepo na kitu chochote kitakachoshambulia akili yako, kusiwepo na kitu chochote kitakachoshambulia kinywa chako ukaanza kuropoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nini? Hakuna limitation kwenye ufahamu, maana umefunguka, unatumiwa na mapepo, unatumiwa na chochote. Unaweza ukaamua kwenda popote, kunywa chochote. Kuna watu wanakunywa mkojo wao, anakojoa alafu mkojo huo anakunywa asubuhi na akapewa maelekezo. Kuna watu wengine wanakinga mkojo wa ng'ombe kwenye mazizi, anategea ng'ombe wake, anakojoa, anaenda anakinga, anasubiri upoe, alafu jioni anaanza kuunywa. Kuna wengine wanakunywa kinyesi. Usione watu ni matajiri, wanafanya vitu vingapi vibaya. Ufahamu umefanyaje? Umepigwa. Wanakoroga kinyesi kabisa, anaenda chooni, anaenda na kopo lake na mkojo wake, anakoroga, anakunywa kabisa, gudu gudu gudu, anatoka. Ukimwangalia unamuona kama mtu, lakini ndani yake ni mfalme wa giza, ni mtawala wa ulimwengu asiyeonekana, na anaweza akafanya kitu chochote. Mtu wa namna ile haogopi risasi, mtu wa namna ile haogopi chochote, yuko tayari hata kufa, na anaamini kwamba kwa kunywa mkojo na kunywa kinyesi chake tayari amepata mamlaka ya kutawala utajiri. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri hautolewi na kunywa mikojo, wala kunywa mavi, wala kukoroga kinyesi, wala kujichanja, wala kujitoga, wala kwenda kufanya matambiko makaburini. Ni mfalme mmoja anaitwa Yesu ambaye alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ambaye alisema wafungwa habari za kufunguliwa kwao na mateka habari za kutangazia uhuru wao. Leo utawekwa uhuru kwenye ufahamu wako, utawekwa huru kwenye fikra zako, utawekwa huru kwenye akili zako. Haleluya. Nikaona inzi wa kiroho. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinazungumza habari za hawa nzi wa kiroho, na pia kitabu cha Yuda, hao wakuu wa ulimwengu wanaotawala ulimwengu, Yuda 1:16, utaenda usome mwenyewe, na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 juu ya viti vya enzi, na Wakolosai 1:16 viti usultani, inzi wa kiroho na ndege wa kiroho katika kitabu cha Ufunuo sura 18 mstari wa 12. Ukisoma pale utaona vitu ambavyo vinaishi katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho, vinakuwa juu. Wengi wanazungumzia habari ya kuzimu kwa sababu mkuu wao alifungwa kuzimu, lakini zile roho za mashetani ambazo zinaitwa falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na pepo wachafu au pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, vinakaa katika ulimwengu wetu tunaoishi, lakini katika anga, kwa sababu wao ni roho, roho za pepo.
Na ndio maana utaona upepo unakuja mkubwa sana, unahamisha mawingu. Yale mawingu hayahamishwi na upepo wa Mungu, ni yale yanayosababisha kuhamisha mvua kwenda sehemu nyingine, ikasababisha madhara, na nyie mkose maji, mkose kupanda, mkose kulima. Mtakapokosa chakula, mtaanza kumnung'unikia Mungu na watu wengine watakufa. Chakula kitapanda, watu wataanza kuinung'unikia serikali, wanadhani serikali ndio imesababisha mvua ikakosa. Na wengine watasema Rais Samia hana bahati nzuri kwa sababu toka ametawala mvua imekwama. Wakuu wa giza hili, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanahamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui ambazo zinaweza zikakushambulia na kusababisha uharibifu kwenye maisha yako. Pengine mambo yako hayaendi vizuri. Tumeombea tumbo, tumeombea kichwa, tumeombea mikono, tumeombea macho, tumeombea kinywa, lakini bado mamlaka za giza zinasema wewe hunijui. Wale huwa hawakati tamaa, wanakesha, wanakesha. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza vitu kama 10. Hivi vitu 10 ukiviandika na ukaja ukatafsiri ukaanza kuangalia. Siku moja Ezekiel ulikuwa umekaa wapi hapa? Siku ulipoingiliwa na nzi ulikuwa pale juu. Ehe. Hapo. Ehe. Unaweza ukaingiliwa na nzi puani. Wangapi waliwahi kuingiliwa? Unaona? Anaingia, anaenda kutafuta nini? Mdudu mdogo anaingia. Unashangaa. Kama hujaomba kuharibu kule kuingiliwa na huyo nzi wa kiroho au ndege wa kiroho, unaweza ukawa unatembea, na hasa mabinti, unatembea au mko shuleni, mnatoka shule, lakini ukashangaa mwewe anakuja kutua juu ya kichwa chako. Mambo yako yataanza kuharibika. Ukipigwa na kitu chochote kichwani, liwe jani, unasikia pu linakupiga, unalitafuta ulione, tayari mambo yako yanaanza kuharibika. Maana wakigusa kwenye kichwa tayari wameharibu ufahamu wako. Ili mradi kitu kiguse tu kwenye mwili wako, ili zile roho na falme ziweze kutawala juu yako. Mungu anasema, Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Maana tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Kristo alitupenda. Na kwa kuwa Kristo alitupenda, ndio maana maneno haya yanafundishwa, yanawekwa wazi, ili uweze kujua tatizo lako au likitokea ufanyeje. Amen. Haleluya. Tuko tayari? Tuko tayari? Nitaenda kuzitaja hizi falme, mamlaka, wa kuagiza na pepo wa ulimwengu wa roho, na pia kuhakikisha malaika waasi ambao wanajaribu kuingia kwenye maisha yako, kulala na wewe, kukukumbatia. Wakati umelala unaona mtu kama ng'ombe, unaona mtu kama tembo. Nilipokuwa mdogo niliwahi kuota nimeatamiwa na tembo. Mimi nilikuwa sijawahi kumuona tembo hata picha yake, lakini jina nilikuwa nasikia tembo. Dude nene kabisa limenilalia. Kumbe linaitwa jinamizi. Lile jinamizi linageuka linakuwa kama tembo. Na lote hilo ni kwa sababu ya kukukandamiza. Ukiweza kufa ufe, usuffocate kwa lugha ya Kiingereza. Wangapi waliweza kuota majinamizi? Wanaota midude, lijoka limemwata mimi. Hamjawahi kuota mmekandamizwa na kitu? Aya jamani, wana sawa. Wewe. Yaani mtu anajifanya yeye mtakatifu hajawahi kulaliwa. Unalaliwa mpendwa. Msemo wangu wa Kiswahili unasema ukilala unafanyaje? Na yale madude yanajua kabisa, ngoja nimkandamize mtu fulani asitoke. Yakikukandamiza hata akili yako, ukiamka asubuhi unapoteza mwelekeo. Network zinakuwa hazisomi. Kwanza ukiwaza lile dude lilivyokuwa limekuatamia. Haya mambo yapo. Mambo ya kinachotakiwa wewe ni kuomba kwa bidii. Kuomba kwa Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Aliomba kwa bidii, mvua ikarudi, ikanyesha baada ya miaka 3.5 ya ukame. Pengine una miaka 3.5 ya ukame kwenye maisha yako, lakini omba kwa bidii kwa sababu ya hawa wafalme hawa, mamlaka hizi, wakuu wa giza hawa wapo. Mbona vitu hivi vinatutokea? Vinatutokea kwa sababu bado tuna mawazo ya nyoka, tuna mawazo ya nge, tuna mawazo ya mapepo, tuna mawazo ya majini, tuna mawazo ya majini mahaba, tuna mawazo hayo. Tunaishi kwenye ulimwengu huo, ndio maana yanakuja. Hamjaelewa bado? Yanakuja kwa sababu unawaza, na ukitembea unawaza nyoka atatokea. Maana kazi yake wewe ukihisi, ukiwaza tayari jambo linakutokea. Na ukiwaza na kuhisi ugonjwa, ukiwaza na kuhisi utasa, mimba haitaingia. Wewe amini kabisa, leo mechi nitakayopiga mimba itaingia. Iwe na isiwe, by fire, by force, by power. Hamjaelewa bado. Mbona sijasikia amina nyingi? Maadui wengi wasiojulikana na uwepo wako na pia uwepo wao. Unajua tunasema maadui wasiojulikana ni matokeo ya vile vinavyokupata na hujui chanzo chake. Na wakati mwingine unaweza ukasema wachawi kwa sababu hatuwaoni. Ni nani anayewatuma wachawi? Ni hizi falme, mamlaka na wakuu wa giza hili. Na pia huwaingilia watu kupitia pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ambao wao hujigeuza kuwa matatizo au kuwa magonjwa, hujigeuza kuwa ajali, hujigeuza kuwa mikosi. Unanuka, kila mtu anayekusikia unakuwa na harufu mbaya kwa sababu ya pepo wachafu wanaoweza kuharibu maisha yako. Nilipokuwa nasoma juu ya kitabu cha Ufunuo, baadaye tutaenda wakati tutakapokuwa tunaomba, nitasema na utakuwa unayaambia yale maroho ambayo yamesemwa kwenye kitabu cha Ufunuo ili yasiendelee kudomaini. Unajua, unaposema na kukemea hayo maroho, hayawezi kupata mamlaka tena ya kuja kukalia vitu vyako, kukalia ufahamu wako, kukalia maisha yako, kwa sababu tayari umeyataja. Ukiyakataa, siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, ukiukataa umaskini hauji, ukiyakataa magonjwa hayaji. Lakini ukikaa unasema Mungu anajua, Mungu ndiye ameruhusu, tayari anakuja, kwa sababu wewe umekosa kuwa na maarifa. Nimefundisha asubuhi nikasema maarifa muhimu na habari muhimu zinakupa wewe kujua Mungu anataka nini juu yako, anasema nini juu yako, ana habari sahihi juu yako kwa ajili ya tatizo lako. Ukikosa habari muhimu na ukakosa maarifa muhimu, tayari unashindwa kujua vile Mungu anavyokuona. Unashindwa kutafsiri jinsi Mungu anavyotafsiri juu yako. Mungu anavyokuona ni tofauti na wewe jinsi unavyoona. Nilikuwa nikitafakari kwa nini ulimwengu wa giza unaweza ukaingilia maisha yako. Kwa nini ulimwengu wa giza unaweza ukaingilia kazi ya mikono yako? Kwa nini ulimwengu wa giza unaweza ukaingilia biashara yako? Kwa nini ulimwengu wa giza unaweza ukaingilia safari? Unasafiri, ulimwengu wa giza ukaingilia kati, ukaharibu safari yako. Ulimwengu wa giza unaweza ukaingilia mfumo wa maisha yako, ukaharibu familia yako, ukaharibu watoto wako. Hizi zinaitwa nguvu na mamlaka za giza. Na leo nataka nikuoneshe nguvu tulizo nazo na mamlaka tulionayo juu ya hizo falme na mamlaka tulionayo juu ya falme za giza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, jioni ya leo utaziona nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu inayoweza kushinda mamlaka zote zinazoingilia. Siku moja tuliweza kujifunza somo na maombi ya kuzuia mambo mabaya yasitujilie.
Nikazungumzia habari ya mioto, nikazungumzia habari ya ajali na kadhalika. Wale ambao hawakuwepo na hawakujua kilichokuwa kikiendelea katika ulimwengu wa roho. Na ziko nguvu zinazoendelea kushambulia maisha yako, kushambulia vitu vyako, kushambulia watoto, kushambulia mazingira yako, kushambulia anga na kadhalika, kwa sababu tuko vitani. Amen. Kwa hivyo somo linasema nguvu na mamlaka tulionayo juu ya nguvu za giza au nguvu za shetani. Kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza. Zaburi 91 mstari wa kwanza. Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumikia. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kukabiliana na nguvu za giza katika sura yoyote ile au katika sura zozote zilizopo, ni muhimu sana kwa mwana wa Mungu kujua maana yake. Unapojua inakupa uhakika ndani yako jinsi ya kushinda mamlaka zingine, jinsi ya kushinda vitu vingine vinavyoweza kuingilia mfumo wa maisha yako. Hiyo ndio imani yenyewe. Imani sio kuamini tu. Imani ni nguvu zilizoko ndani yako zinazoweza kuzuia mamlaka zingine zisiingilie. Kwa mfano, nitazungumzia mfano. Taifa la Tanzania limepakana na mataifa ya kusini mwa Afrika, magharibi, kaskazini na kusini, na tunapakana na bahari ya Hindi. Mipaka hii yote inalindwa. Sawa sawa. Mipaka yote inafanywaje? Inalindwa. Kuna jeshi kila mpaka, kuna jeshi. Kwa nini mipaka inalindwa? Ili nchi isiingiliwe, ili nchi isivamiwe. Na ndio maana tuna jeshi la wananchi. Kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi, anga, baharini na nchi kavu, tusiweze kuvamiwa. Lakini wana wa Mungu tunaweza kuvamiwa kama tusipopewa zile nguvu na mamlaka ya kuzuia vitu vingine visiingilie maisha yako. Leo utajua. Leo utajua ni nguvu gani ulionayo na mamlaka gani ulionayo ikusaidie kuzuia usivamiwe, ikusaidie kulinda mipaka yako, ikusaidie kulinda maisha yako. Haleluya. Katika maandiko tunaona Mtume Petro anazungumza. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari kuanzia, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza, mstari wa 6. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili wakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, Kwa maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu yote. Muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mkiwa thabiti, mstari wa 9, nanyi mkiwa thabiti, anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa nini neno la Mungu linatutaka kuwa thabiti katika imani? Kwa hiyo imani ni nguvu iliyoko ndani yetu. Imani ni mamlaka iliyoko ndani yetu. Huwezi ukampinga shetani kwa uthabiti katika imani kama ulijui neno linaloamuru au linaloagiza kupinga. Kupinga maana yake ni kukataa. Kupinga maana yake ni kufunga. Kupinga maana yake ni kuzuia vitu vingine. Walokole wengi wanafunga tumbo. Walokole wengi wanafunga kula. Walokole wengi hawafungi mawazo. Walokole wengi hawafungi midomo ya kuongea. Walokole wengi hawafungi macho kuangalia. Walokole wengi hawafungi masikio kusikia vitu. Wanafunga tumbo. Na hapo ndipo adui amewapiga bao, amewachengesha hata baraka zao. Neno la Mungu linasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Leo tutampinga adui tukiwa thabiti katika imani. Maana yake tutazuia kabla mwaka haujaisha. Tutazuia kabla mwaka haujaanza. Tutazuia kila kona. Tutazuia. Ndio kazi yetu kama wanajeshi. Sisi kazi yetu sio kurelax. Kazi yetu ni vita, kuhakikisha hakuna kitu kinaingia kwenye nchi, hakuna kitu kibaya kitakaa juu yetu, hakuna kitu kibaya kitaingilia mfumo wa maisha yako, hakuna kitu kibaya kitaharibu kazi yako. Watajaribu kuharibu lakini hawataweza. Watajaribu kuingia lakini hawatakuvamia. Maana maombi tunayoyaomba yanatusaidia kabla ya matukio hayajakuwepo. Hata kama wamepanga, lakini kwa sababu tunaomba leo, kila kitu kitakwenda sawa sawa. Maisha yako yataponywa, utaponyoka. Hata kama watakutega na mtego wa mwindaji, utapona. Sisi tumepita huko. Ndio maana ninahubiri kwa kujiamini. Ninajua Mungu anafanya kazi kubwa sana kwenye maisha yangu. Ukirudi kwenye mstari wa 5, Biblia inasema tunalindwa. Tukienda ule mstari wa 15, tunalindwa na nguvu za Mungu. Ukisoma ule mstari wa kwanza wa 15, Petro wa kwanza mstari wa 5, tunalindwa na nguvu za nani? Sema tunalindwa na nguvu za Mungu. Sasa hizi nguvu za Mungu ziko wapi? Zinaonekana? Nguvu ziko ndani yetu. Mwambie jirani yako, nguvu ziko ndani. Ehe. Wewe usitarajie nguvu za nje, tarajia nguvu zilizoko ndani yako. Ukijua neno linasemaje juu ya nguvu itendayo kazi ndani yako, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Neno linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mwambie jirani yako, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo imani ni kusikia, na kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa hivyo hapa tunataka tuone hizo nguvu za Mungu zinazotulinda zinatokana na nini? Zinatokana na imani Iliyoko ndani ya Kristo na Kristo aishie ndani yetu ndiye anayesababisha hizo nguvu ziweze kuzuia mashambulizi yanayoweza kutuingia. Tumeona mikasa mbalimbali ikitokea juu ya nchi. Sisi hapa tumekuwa tuna maombi ya kabla ambayo kazi yake ni kutulinda, na zile nguvu za Mungu zinatulinda. Maanake tayari tumeshamuhusisha Mungu ya kwamba tutasafiri, ya kwamba tutakuwa na shughuli mbalimbali za kimaisha, ya kwamba tunahitaji kuponywa, ya kwamba watoto wetu wanahitaji wasome, wafaulu mitihani, waende huko na kule, na sisi twende huko na kule, turudi, tufanye biashara, tupate faida. Hata kama shetani ataingiza mkono, lakini hataweza kukumaliza na kukufilisi, wala hataweza kuunguza na kuteketeza vya kwako, maana tayari umekwisha omba, umemuhusisha Mungu. Na leo nguvu tulizonazo, mamlaka tuliyonayo inaweza kudifiti kazi zote za yule adui, mamlaka zote za giza ambazo zina domaini juu yetu, mamlaka zote ambazo zinajaribu kuingia kudhoofisha hiki na kile tunachokifanya. Leo hizo nguvu zinataka zianze kutembea hapa. Nguvu hizo zitatembea hapa. Nguvu hizo zitatembea kwenye shughuli zako. Nguvu hizo zitatembea kwenye nyumba yako. Nguvu hizo zitakulinda popote utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu ndizo zinazoweza kutulinda sisi watoto wake. Hatulindwi na bunduki, hatulindwi na ngome, hatulindwi na chochote, tunalindwa na nguvu za Mungu. Mwambie jirani yako unalindwa na nguvu za Mungu. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, kabla hujapata pesa ulikuwa hujapata akili ya kununua bunduki. Lakini unapopata pesa akili inakwambia nunua nini? Au bastora. Kabla hujapata pesa hupati akili ya kununua mkuki wala panga wala kisu cha kujilinda. Lakini unapopata pesa akili nyingine, hiyo ni nguvu ya giza au nguvu za shetani, zinaanza kukushawishi ununue bunduki kulinde baada ya kulindwa na nguvu za Mungu. Uanze kujenga ngome kubwa, uweke na umeme juu, lakini wakati wa kuondoa roho yako, zile fesi za umeme haziwezi kuzuia roho yako isiondoke, wala mageti makubwa hayatazuia roho yako isiondoke, wala walinzi 100 wanaokulinda hawataweza kuzuia, wala mbwa wakali hawataweza kuzuia, wala hiyo bastora haitaweza kutoka hapa kuzuia roho yako isiondoke. Naondoka. Ni kweli sio kweli? Sasa akili za shetani zinakwambia nunua bunduki, ulinde mali. Kabla hujaipata hukuwa na uwezo wa kufikiri juu ya hiyo mali kuilinda. Neno la Mungu linasema tunalindwa na nguvu za nani? Hatulindwi na bunduki, hatulindwi na upanga. Biblia inasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa neno langu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Leo Roho wa Bwana asema na wewe kupitia neno ya kwamba nguvu ulizonazo zitaweza kudifiti kazi za ibilisi juu ya maisha yako. Nguvu za giza hazizuiwi kwa sababu unaomba sana. Nguvu za giza haziondoki kwa sababu unatumia sauti kubwa sana. Si kwa sababu unafunga sana, si kwa sababu umekesha usiku wa manane. La hasha, ni jinsi ambavyo umepokea ile nguvu ya imani kupitia neno unalolijua linalozungumzia ya kwamba unalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hivyo mtu anashawishiwa, anaenda ananunua bunduki. Bastora ni bunduki. Hata mimi kuna kipindi niliwahi kushawishiwa kule Dar, wakaniambia jaza tukupe bunduki. Sasa nikakaa nikajiuliza, sasa bunduki nanunua ya nini? Ya kulinda mazingira? Mimi sina pesa za kukaa ndani, sinaga pesa ya kukaa ndani, sinaga pesa, sina. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wanaweza wakafikiri Mwemezi ana mihela.
Ndugu, usije kuniua bure, mimi sina hela. Sikaagi na hela, zikizidi ni shilingi 20,000, laki imefika hapo, 100,000. Lakini zikifika sikaagi na hela, nazitumiaga zote zinaisha. Sasa unanunua bunduki, kwa hiyo nalaza mchagoni, ukisema umeshashuka. Kabla hujapata pesa ukuwa na mawazo hayo, si ni kweli? Hapa wote hapa hakuna mwenye bastora, yupo? Nauliza, kuna mwenye bastora hapa? Huko juu Mzee Katonda, una bastora? Umeshakuwa na mawazo ya kununua bastora? Anaweza kashajaza na fomu ya kununua bastora. Sasa sikiliza, shetani sikakushawishi ununue bastora ya kulinda nini? Mali zako, pesa hizo. Siku moja kichaa kinaingia kinasema, mke wako huyu ana matatizo. Unaanza kumwambia mke wako, nitakuua. Tena unatoa bastora unamwambia nitakuua. Mke wako anaanza kushangaa, bastora tena unataka kuniua? Umenunua bastora ili uniulie? Si ulinunua bastora ya kulinda mali? Hiyo bastora sio ya kulinda pesa wala mali, ya kuua. Kazi yake si kuua. Usipoua si lazima uanze na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Msinunue bastora. Nunua nguvu za Mungu. Nunua imani. Imani ndio itakayokulinda. Watu wengi wameua wake zao kwa sababu ya akili za giza zinawaingizia mawazo mengine. Hata upanga. Unajua, ukimwangalia mtu anayesema kwamba nitakuua, anavyoonekana haonekani kama ni muuaji, lakini ni nguvu za giza zinaingiza mawazo. Unajua shetani ni mawazo. Shetani ni nini? Na ndizo nguvu zenyewe. Kile unachokiwaza na kile unachokifikiri kila mara utakiona kwenye maisha yako, na baadaye kinakuja kugeuka kwa kitendo. Ile kusema nitakuua, tayari umeshamuua mke wako. Ile kusema nitakuua, tayari umekwisha muua jirani yako. Ile kusema nitakunyonga, hiyo tayari umekwisha nyonga. Hizo ni nguvu za giza. Mawazo mabaya yanapomuingilia mtu ni kwa sababu ya ukosefu ya nguvu ya imani ya kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo linasemaje? Tunalindwa na nguvu za Mungu. Mpingeni shetani naye atawakimbia mkiwa thabiti katika imani. Leo lazima tuwe thabiti katika imani. Tukiangalia hali ya hewa, tukiangalia mazingira yalivyo, tukiangalia hali ya uchumi, tukiangalia hali ya kisiasa katika nchi, tukiangalia viongozi wanayumba, wanayumbishwa na mazingira na hali zinavyotabiri. Sisi wana wa Mungu, nini kitakachotusaidia? Ni nguvu na mamlaka tuliyonayo dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya mamlaka za shetani. Tunaenda kuomba, naenda kuongoza, alafu baadaye utafata. Baba uliye mtakatifu, ulitutuma tuwe watakatifu kama ulivyo mtakatifu, na ulitutuma duniani twende tukahubiri Injili kwa mataifa yote, kwa kila kiumbe, tukitangaza habari za kufunguliwa kwao, tukitangaza habari njema kwa maskini na wanyenyekevu watakaoipokea. Na neno lako linasema, je, ni nani aliyeziamini habari zetu? Wako wengi ambao hawaziamini habari hizi, wanaona kama ni maneno ya Abunuwasi, ni hadithi zilizopita. Lakini katika ulimwengu wa roho, jioni ya leo wataipata ile fresh. Maana tutasukuma makombora, tutasukuma mashambulizi kwa wafalme wanaoketi kwenye viti vyao vya enzi, usultani na mamlaka, na wale malaika waasi wanaobung'aa bung'aa, wanaosumbua sumbua maisha ya watu wakati wanapolala, na kuwatamia na kujigeuza kuwa majoka, na kujigeuza kuwa matembo, kujigeuza kuwa ng'ombe wakubwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila falme iliyoko katika anga ambayo inatamalaki hapo juu, Wakuu wa giza hili ambao wanatamalaki hapo juu, wakuu wa uweza wa anga wanaotamalaki hapo juu, na mamlaka na vinyamkera vyote ambavyo kazi yao ni kuzuia maombi ya watakatifu wanapoomba. Maombi yetu yageuke kuwa manukato, na sadaka tuliyoitoa ni manukato, ni uvumba ambao utapeleka harufu nzuri kwenye kiti cha enzi, na maombi yetu yatakubaliwa na sadaka yetu wataitakabali mbele za kiti cha mfalme Yesu. Na maombi yetu tutakayoyaomba jioni ya leo, hakuna atakayezuia katika anga, hakuna atakayezuia katika anga. Yeyote yule ambaye atakaa katika anga, Bwana atatuma malaika Mikaeli akashindana kama wakati wa nabii Danieli alipokuwa akiomba siku 21, maombi yake yalizuiwa, na yalipozuiwa akashindana na maombi ya Danieli. Na sisi sio Danieli, sisi ni kizazi cha Kristo Yesu. Tutakapoomba lolote kwa jina lake Yesu, Baba wa mbinguni atasikia na kufanya, na atatujibu sawasawa na wingi wa uradhi wake, sawasawa na mapenzi yake. Tumekuwa tukionewa na kuteswa, na wakati mwingine tunashambuliwa na vitu tusivyoviona, na wakati mwingine vinasababisha madhira makubwa. Afya zetu zinadorora, ndoa zinavunjika, biashara inakufa, mitaji inafilisika, watoto wanafariki, mimba zinaharibika. Wakati mwingine wengine wanapata utasa, wengine wanafukuzwa kazi, biashara zao zinafilisika. Kila wanachogusa, mikono yao inachokigusa hakiongezeki na wala hakina maongezeko la kujizidisha. Baba wa mbingu na nchi, ninapoomba jioni ya leo kwa ajili ya kuponya fahamu zetu ambazo zimekuwa zikipigwa mara nyingi na kushambuliwa na maadui tusiowajua, na kila mmoja atakapoomba na kukataa hizo mamlaka ambazo zinakaa juu yake kushambulia ufahamu wake, akili yake na fikra zake, akakosa kuwa na mtazamo unaofaa kwa ajili ya Mungu anachokiona, Mungu anachokisema, Mungu anachokitaka, wakakosa maarifa, wakaangamizwa. Jioni ya leo hakuna atakayeangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa, maana tayari amepata habari muhimu kwa ajili ya tatizo lake, na anajua ya kwamba Mungu atatupa sawasawa na yale tunayoyahitaji. Sasa kila mtu aanze kuomba na kukemea hizo roho. Sasa ninataja, sema kwa jina la Yesu Kristo, kila falme na kila mamlaka na wakuu wa giza hili na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho na pepo wachafu katika ulimwengu wa roho na malaika waasi na watawala wa ulimwengu na viti vya enzi na viti vya usultani na nzi wa kiroho na ndege wa kiroho, kwa jina la Yesu natuma fire, natuma fire. Hizo mamlaka, falme zisikupige kichwa chako, zisipige maarifa yako, zisipige akili yako, zisipige fikra zako, zisipige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafyeka, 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 nafyeka mamlaka zote zilizoko juu ya anga. Maana umesema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Upanga mkali, upanga mkali unaofyeka, unaogawanya nafsi na roho. Na jioni ya leo upanga mkali wa moto unaweza kufyeka mamlaka zote, unaweza kufyeka wakuu wa giza hili, unaweza kufyeka mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, unaweza ukafyeka wakuu wa giza, unaweza ukafyeka ndege wa kiroho, unaweza ukafyeka nzi wa kiroho, unaweza ukafyeka viti vya enzi, unaweza ukafyeka ndege wa kiroho kwa jina la Yesu. Fyeka, fyeka kwa upanga, fyeka, fyeka, fyeka juu yako, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka. Sema umeanguka. Sema umeanguka. E Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome za kila roho mchafu na ngome za kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Sema umeanguka, umeanguka. E Babeli umeanguka.
Ewe pepo mchafu umeanguka. Ewe falme umeanguka. Enyi wakuu wa giza mmeanguka. Enyi mamlaka zote mmeanguka. Enyi pepo wachafu mmeanguka. Enyi viti vya enzi mmeanguka. Enyi nzi wa kiroho mmeanguka. Enyi ndege wachafu mmeanguka. Roho chafu zote zimeanguka, zinazokusumbua usiku kwenye ndoto, zinazosumbua biashara yako, zimeanguka, zimeanguka. Na watawala na wakuu wa ulimwengu wameanguka, wanaoitawala dunia, waliojaa kiburi wameanguka. Tanzania wameanguka, wanasiasa wameanguka, wenye kiburi cha kipepo, wanaotunyanyasa, wanaotuonea, wanaotutawala kwa nguvu, wameanguka. Mapepo wameanguka na roho zao. Waangushe, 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 waangushe. Amen.